Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Baada ya kuwepo kwa tetesi za bondia kutoka Afrika Kusini Asemahle Wellem kuja katika taifa la Tanzania kucheza mapambano mawili na mabondia tofauti, mapambano ambayo ameweza kupata umaarufu mkubwa kutokana na matokeo ambayo ameyapata, watu wakawa wameweza kuibua hoja kusema kwamba huenda huyu bondia kutoka Afrika Kusini anatumia ujanja ujanja wa kuweza kutumia baadhi ya dawa ya kuweza kusisimua misuli, na kwa sababu vipimo hivyo kwa hapa Tanzania inasemekana havikuandaliwa kuelekea kwenye haya mapambano mawili, na ndio maana yaliweza kumsaidia kutumia hayo madawa na kuweza kupata matokeo ya ushindi kama ambavyo amepata kwa Twaha Kassim Kiduku, lakini pia kupata matokeo ya sare dhidi ya nusu mtu nusu jini, na mzungumzia jini Makata Selemani Kidunda. Sasa mjadala ukawa mkubwa baada ya moja kati ya wachambuzi wa mchezo wa masumbwi lakini pia michezo mbalimbali katika taifa la Tanzania, Jacob Mbuya, yeye alisema kwamba ikiwezekana kuwepo na teknolojia ya kuweza kupima mabondia kabla ya mchezo lakini pia baada ya mchezo, kwa sababu huenda inaweza ikawa kuna viashiria vya matumizi ya madawa ya kusisimua misuli, na ndio maana kwenye pambano la Twaha alionekana yuko bora raundi zote 12. Kwenye pambano pia la Selemani Kidunda naye alionekana yuko bora zaidi. Kwa hiyo hoja ikawa hiyo ya kuweza kutumia madawa ya kuweza kuongeza nguvu na kusisimua misuli. Tukawa tumeiweka kwenye jukwaa letu hapa ili tuweze kujadili kuona kama je, kwa kiwango alichokionyesha Asemahle Wellem, je, kuna kweli kuna uwezekano wa mwamba huyu kutumia hayo madawa? Kuna baadhi ya watu baada ya kurudia tena kutazama lile pambano wamekubali kwamba huenda ni kweli huyu bondia aliweza kutumia hayo madawa ya kuongeza nguvu za misuli, kwa sababu haiwezekani raundi zote 12 Asemahle Wellem alionekana yuko vizuri. Lakini pia wengine wanasema South Africa wamejipanga kwa uzuri na inaonekana yule bondia kutoka Afrika Kusini Asemahle Wellem ni mtu wa mazoezi kwelikweli. Kwa hiyo matokeo yale yametokea sio kwa bahati mbaya, bali yule bondia ana pumzi ya kutosha, tofauti na mabondia wetu wanakuwa na pumzi kisoda. Kwa hiyo mjadala umekuwa mkubwa sana, lakini pia wengine wameomba kamishna ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania na uongozi hasa hasa na wale ambao huwa wanafanya check up na vipimo kuhusiana na masuala ya afya mabondia wahakikishe mabondia kabla hawajapanda ulingoni wanapima vipimo vyote, hususan hivi ambavyo Jacob Mbuya aliweza kuibua kusema kwamba havipo vipimo vya kuweza kupima kuwepo kwa viashiria vya kutumia madawa fulani. Jacob Mbuya alisema sasa ifike muda tuweke teknolojia ya kupima mabondia kabla hawajapanda na watakaposhuka ulingoni. Kuna viashiria vingi sana vya kutumia vitu ambavyo vimepigwa marufuku mchezoni. Siwezi kumsifia yule dogo Asemahle mpaka nijiridhishe kuwa hajatumia chochote. Jacob Mbuya akawa ameweza kuandika kitu kama hicho. Kuna baadhi ya watu wakawa wamesema kwamba haiwezekani, tunatumia nguvu kubwa kuwazungumzia mabondia ambao wanaonyesha upinzani mzuri kwa mabondia wetu, kikubwa zaidi tuweze kujikita katika mazoezi. Lakini pia kuna wengine wakawa wanasema kwamba kwani rekodi zote ambazo yuko nazo Asemahle Wellem kote huko na mapambano yote ambayo ameshinda alikuwa anatumia madawa? Tukubali tu kwamba yule Msauzi aliweza kutuzidi kiwango pale ulingoni. Sawa, sasa comment ambayo ameiandika Alan Masawe ndiyo ambayo yameweza kusisimua watu wengi sana na watu kuja kutoa maoni mbalimbali. Anasema kiukweli kabisa, kwa mujibu wa hii match ni draw, kwani sio kila jab ya Msauzi ilikuwa zinamfikia Selemani Kidunda. Lakini cha pili, Msauzi anaonekana anatumia madawa ya kuongeza nguvu. Haiwezekani raundi zote yuko kama alivyo. Tukisema ni swala la pumzi tu, mi kwa upande wangu nakataa. Hapa kweli hata mimi nakubali na naunga mkono hoja kwamba huenda ni kweli anatumia dawa za kuongeza nguvu. Yusuf anasema kiukweli mimi natamani kuona hiyo teknolojia ikianza kutumika katika taifa letu la Tanzania, kwa sababu wenzetu huko Ulaya wanatumia sana. Alafu nashangaa kwa nini Tanzania imeshindikana kuwepo hii teknolojia wakati inatakiwa kwenye kila mchezo. Kupima afya mabondia wetu sawa, mnawapima kama hana kisukari, hana pressure, hana nini na kuwa mwili fiti, lakini kwenye swala la teknolojia ya kugundua ujanja ujanja kutumia madawa kuongeza nguvu na kututumua misuli ni jambo la msingi sana, kwa sababu mchezo wa masumbwi ni mchezo hatari. Watu wanasaini pale, wanaingia ulingoni. Kama mtu anatumia ujanja kuongeza nguvu anaweza kamuua mwenzie. Hii itakuwaje? Mbona wenzetu wanatumia hiyo teknolojia toka enzi akina Mike Tyson? Hii drug test Ni muhimu sana iwepo. Mimi naomba viongozi waweze kuliangalia hili kwa uzuri ili iweze kutumika. Mimi siamini kama yule dogo alikuwa anatumia madawa, kwa sababu angalieni pambano la Kidunda na Katompa. Kidunda raundi za mwisho aliflow, pumzi ilikata. Lakini pia hata kwenye hili pambano tumeshuhudia namna ambavyo alikuwa pumzi imekata kwenye raundi za mwishoni. Sisi mabondia wetu hawana pumzi ya kutosha, wala tusilaumu wala tusiseme kwamba yule dogo anatumia madawa. Dogo yuko vizuri, mwepesi, ana tekniki nyingi na raundi zote alikuwa anatumia akili, tofauti na mabondia wetu kuna wakati wanatumia nguvu. Kidunda pumzi ilikata, sio dogo anatumia madawa. Ila kama hiki kipimo hakipo, mimi naomba kiwepo kwa sababu kina umuhimu mkubwa sana. Atakuja bondia hapa atuulie mabondia wetu na itakuwa aibu kubwa kwa taifa bondia kufia katika ardhi ya nyumbani kwao. Kwa hiyo namna ambavyo mijadala imekuwa mikubwa sana, lakini kubwa zaidi wadau wameweza kuomba uongozi uweze kuangalia jambo hili, iwepo teknolojia hiyo ya drug test ili kuona kwamba mtu anaingia ulingoni akiwa yuko timamu na sio kutumia ujanja ujanja wa watu kutumia madawa ambayo yanaweza akamhatarishia usalama mpinzani wake. Sawa, huu ujanja upo na tumesikia baadhi ya mabondia wakitoa ushuhuda kusema kwamba kuna namna ambavyo wanaweza kutumia ujanja ili mtu aweze kupata matokeo ya ushindi mapema sana kwenye pambano lake. Lakini pia hata moja kati ya interview ambayo alishawahi kuifanya Mfalme wa Mfalme anasema alishawahi kwenda kucheza nje ya taifa la Tanzania, kule pia alikutana na huo ujanja. Anasema siku ambayo alikuwa amepima ilikuwa siku ya kawaida tu na yule mpinzani wake alikuwa timamu, lakini alikuja kushangaa siku ambayo anapanda ulingoni mpinzani wake amebadilika kabisa. Kumbe alikuwa ametumia dawa ya kuweza kuongeza hasira, na kwenye pambano lile mwisho wa siku Mfalme wa Mfalme alipoteza. Kwa hiyo ujanja ujanja kama huo unatumika sana, mtu aweze kupata matokeo ya ushindi haraka. Anatumia dawa za kuongeza nguvu, anatumia dawa za kuongeza hasira, lakini pia anaweza akatumia dawa ya kuweza kuongeza misuli ili akishapanda pale ulingoni aweze kutisha na kupata matokeo ya haraka sana. Kubwa zaidi, wadau wameweza kuiomba commission ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania waweze kuhakikisha kwamba teknolojia ya kupima haya madawa iwepo ili kutetea usalama wa mabondia ambao wanapanda ulingoni. Wewe kwa upande wako ulikuwa na maoni gani kuhusiana na hiki kipimo ambacho watu wengi wanatamani kiwepo? Lakini pia tutajaribu kutafuta uongozi tuweze kuwauliza kama kipimo hiki kipo au hakipo, ili sasa kila kitu kiweze kukaa sawa. Sawa, hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Wenzetu wametuzidi vitu vingi sana katika michezo. Hatujawahi kuwa na mabingwa wa dunia sisi wa kweli wanaofahamika kidunia kama ambavyo wamekuwa na mabingwa wa dunia South Africa, Namibia, Ghana na nchi nyingine. Kwa hiyo bado kimchezo tuko nyuma na walimu bado tuko nyuma, ni changamoto, lakini si haba, kwa sababu kitu kilichotokea hapa sio kitu cha kawaida. Ni kwamba watu wamepigana, wamejitahidi kadri ya uwezo, na kitu ambacho hawakijui yule bondia South Africa, kuna kampuni imempa nyumba yule, inamlipa mshahara, anatakiwa acheze ngumi tu. Sio sawa na maboksa wetu hao ambao kila siku inabidi atafute kula yake, alishe familia, watoto waende shule, afanye mazoezi, ajisimamie. Hatuwezi kuwa sawa. Kwa hiyo mimi nachoona kajitahidi kadri ya uwezo na ameonyesha uwezo wake kwa kiwango alichokuja nacho mara hii, maana yake ingekuwa boksa mwingine yoyote ingekuwa biashara nyingine tena.
Hassan, kuna wakati pambano lilikuwa linaendelea, zilivyokuwa zinarushwa ngumi, kuna wakati tulikuwa tunakuona kama unang'ata meno hivi. Ni nini ulikuwa unakiona kwenye fight na nini ulikuwa unakitamani?
Mimi nilichokuwa natamani ni alivyokuwa amepata knockdown mara ya kwanza Kidunda, angefanya finishing mara inayofuata pambano likaisha. Ndio maana nilikuwa nang'ata meno kwa kuona kama naweza kufanya kwa kuwa mbali, lakini ilikuwa ni miemko tu na hisia za kishabiki.
Kuna wakati William alikuwa anataka kumuonesha Selemani Kidunda ni nani amenyonya vizuri kwenye ziwa la mama yake, lakini Selemani alikuwa anaogopa.
Hiyo inatakiwa boxer yoyote awe nayo, lakini anachagua muda gani awe anaitumia. Kwa hiyo na mimi hata Selemani pia ana zake hizo, kila boxer ana tekniki zake ambazo akiamua sasa anapigana kweli. Na lazima uhakikishe huo mchezo ukiwa nao, kama ukiuasha mtu asitoboe, yani mtu ashuke.
Watanzania wamekiri.
Mimi nashukuru alhamdulillah, nikikufungia vigongo nikisema tunawasha ujue umalizi.
Watanzania wamekiri.
Tumenyonya kwa mama Hamisi miaka 3.
Watanzania wamekiri huu ni mfupa mgumu. Kidole chote kwa Hassan Mwakinyo baada ya kutoa dozi Zanzibar, wanaamini mfupa huu sasa. Hebu tusogeze kwenye meza ya Hassan, manake kwa Twa imekuwa tofauti, kwa Sele imekuwa tofauti. Tukitizama hapa hatuoni picha nyingine, sura nyingine inakuja zaidi ya Selema, ya Hassan Mwakinyo?
Hela nyingi zikiwa zako haziwezi kuwa nyingi kwa kila mtu, umeelewa? Kitu kinachokushinda wewe siamini kinaweza kikashinda kila mtu, sawa bwana? Mimi sasa hivi niko kwenye mitikasi yangu na title ambayo ninayo, lakini kama itanilazimu kumfanya iwe ndio mwisho wake kutaka Tanzania pia inawezekana, kwa sababu ni boxer ambaye anatumia sana maarifa. Sijaona kama ana madhara makubwa, lakini zaidi alikuwa anatumia akili. Kwa hiyo nafikiri kama itatokea mechi yangu na yake fresh, nyasi zitawaka moto na pataeleweka.
Na unaweza ukapeperusha vizuri bendera ambayo ya Watanzania wengi
Peperusha wewe, lakini mimi nitapigana siku hiyo.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.